Shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukichapata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Jamani.
Aha, mnataka mumuue, si ndio?
Mimi tena.
Ehe.
Mimi mwanangu nataka nimulie mume wako.
Hichi nini na wewe upo?
Yaani nakwambiaje mwanangu, simpendi yule dada kitendo alichokifanya hiki.
Ah, kwa hiyo kakifanya wewe umekaa hivi. Sasa nakwambiaje mama, leo mbona kutachimbika kihuni hapa kubabeki.
Hey. Wewe ungejua mtiti uliotokea pale mwanangu.
Fresh. Mimi leo nachimba mtu kiuni.
Mimi nakuamini.
Fresh. Ngoja mimi nimbebe.
Nakuaminia.
Wewe usimshike.
Ha?
Ni mume wangu. Nimekuachia mnataka kuniua. Niachie mwenyewe nimbebe.
Utaweza kumnyanyua?
Wewe hujui nguvu zangu za usiku. Niachie mwenyewe nimbebe.
Utaweza kumnyanyua na kuuliza?
Niachane na mimi.
Ah, nyanyue. Mnyanyue wewe si kimbabe.
Ah, tunyanyue.
Ah, nyanyua, mnyanyue. Si unamnyanyuaga usiku, mnyanyue.
Njoo shoga. Ah, njoo. We njoo tu.
Yaani ubaba wa usiku unauleta mchana wewe vipi?
We njoo tumbebe afu mimi niachie mimi.
Ala. Baba usiku usiku, mchana mchana.
Wewe naye mzito sana bana.
Nyanyua sasa.
Daa Zuu. Daa Zuu nimekuja shoga yangu. Kilichotokea huko huwezi kuamini. Ha? Sasa mbona hata uniulizi nini naye ndio nini?
Yaani siyawezi, nimechanganyikiwa. Kama unaongea ongea, kama uwezi niache, niko hopeless kabisa. Nenda niache mwenyewe na
Sio ataenda kuwapiga, lakini nguvu za kuwapiga hawana. Sio kaenda kumdunda lakini nishakiwasha mimi ndo siwezi mtupeni. Namsubiria hapa. Sikia.
bila panga siwezi.
Sasa panga tena. Wewe tumia hata viatu wanapigika wale.
Basi hivi.
Hamna hata mpiganaji hapa. Mpaka panga aka.
Majuma. Hello, jambo. Majuma. Hey, ah.
Oya.
Ya bana vipi Masantula?
Niambie ndugu yangu.
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Kwema.
Vipi?
Shwari.
Vipi tena unataka kununua nyanya?
Aisee bwana.
Eh.
Mfuko bwana ni dawa za Zunde rafiki yangu.
Ah, dawa za Zunde.
Tunahangaika ndugu yangu, nashangaa wewe huonekani rafiki yangu, tunapambana tu sisi wenyewe. Zunde bwana, kuna kitu bwana kama kimemkuta. Kitu kilichomkuta Zunde bwana ni kama stroke. Stockholm. Kwa hiyo kimemwingia kama Kisweden hivi. Kwa hiyo tunajaribu kuna nimetoka kwa Mpemba pale Jombisele, Masantula.
Shida nini? Akajibembelesha hivi akaonekana na matatizo ya kiuno.
Masantula. Masantula. Nimekuita mara hizi?
Matatu.
Naongeza na nyongeza Masantula.
Naam.
Zunde yuko serious.
Kweli.
Zunde anaumwa. Mpaka naona mimi nainuka naenda kwa Mpemba Jombisele, ananipa hivi vitu nikajaribu kwenda kumchuachua kumkandakanda.
Eh. Eh.
Zunde anaumwa.
We.
Yale maugomvi pale Zunde yanampa sana stress. Amini nakwambia.
Basi sawa.
Jitahidi wewe pata nafasi uje umchungulie.
Haina shida.
Zunde yuko serious. Yaani huwezi kuamini kabisa ni kama yuko doro.
We.
Zunde yuko doro. Kadorora. Acha niwahi ndugu yangu.
Okay.
Zunde yuko doro.
Nitakuja kumwangalia.
Haina noma. Sasa hivi wewe unaenda wapi hiyo?
Nitakuja. Ah, mbele kidogo.
Mbele kidogo wapi hiyo?
Mbele kidogo.
Poa poa. Acha niwaishe dawa.
Ah, sawa.
Okay, right.
Ah.
See you next.
Oh. Ila kama kweli.
Wewe mwanamke ulokakamaa kama vile unachimba migodi ya dhahabu, Pili, naomba tuheshimiane. Usije hata siku moja kumtendea ubaya mtu ambaye anakuheshimu. Sijui tunaelewana? Usijifanye kujishangaza, subiri nimalize uanze kuongea. Pili, nakuheshimu.
Pili, wewe kama shoga yangu nilikuwa nakupenda sana na nakuamini mno. Pili, wewe kumtukana mme wangu kisa mambo yenu wewe na kaka Zunde. Wewe kunitusi mimi kuniita mimi kiburushuti, Pili mimi nina kiburushuti gani? Kwa hiyo siku zote hicho usiuone kiburushuti wangu uje uone leo. So usijishangaze na ukatanua mdomo kama vile unataka kula chapati bila kukunja. Sijui unanielewa Pili. Tuheshimiane.
Sasa niongee nyamaze.
Sijamaliza.
Samaliza.
Nitakapomaliza nitakwambia. Sijui tunaelewana. Hivi wewe na yule mama yako, mjane mpya wa kumtesa kaka yangu, wa kumbiringita bingiri bingiri mpaka chini, kudondokea kichwa, kaka anatetema hivi kama mayele. Pili,
Jamani.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Jamani.
unajishangaza.
Najishangaza kwa sababu unavyoniambia haya mapana.
Unajishangaza.
Kwanza Masantula huyo sijamtukana, nimemwambia aje amuone ndugu yake, rafiki yake kipenzi. Nikuulize swali, tokea Zunde hapa anaumwa, Masantula ashakuja huku kumuona ndugu yake?
Kama mtu yuko kabisa na mambo yake. Kwa hiyo hapa odini au kwamba kila mtu unaingia na kutoka muda wote
Kwa ubize gani? Enough. Sawa, swala la huyo kaka yako, yule mmeo. Si kila mtu anapambania mme wake. Yule ni mume wangu, ni mburusute, ni mrushe juu chini, yule ni mume wangu na nina haki naye.
ndo umpige.
Ila sijamfanya hicho. Naomba nikwambie kitu, hapa maneno yameanza. Nitanyamaza kimya. Nimetoka huko nilipotoka kutafuta dawa, nimekuja hapa nimekuta siwezi, anampushi. Po! Baba kabiriki kabigi bigi, mimi ndo nimemchukua nimemuingiza ndani. Sasa sielewi wewe unakuja wapi unaanza kusema mimi nimpige Zunde. Hivi nyie mko sawa? Eh?
Pili, kumbe siawezi aloniletea mimi maneno yenu kwamba wewe na mama yako mmemsukuma Zunde, ndo yeye tena kumbe ndo alikuwa anamfanyia mambo hayo.
Ha. Ha. Siawezi ndo kakuletea maneno.
Yeye ndo ameleta updates.
Ngoja kwamba nikwambie kwanza kitu Daa Zuu. Usikubali maneno yaanze kutupekenyesha hapa kwenye hii familia. Mimi sasa hivi naweza nikafa muda wote saa yoyote. Na naomba nikifika nikifa nipelekwe Moshi. Kuna mambo mimi yamenipanda kichwani yako upstairs.
Ha?
Kwanza hapa naishi na wanawake hawa wawili Wazunde. Nimekaa kimya, sijaua mtu, sijajiua, najikaza. Nimekuja hapa tena namkuta siawezi na nataka muue bwana.
Pili, sikiliza.
Tena maneno yametoka huko, wewe unakuja unanipandia juu. Mimi wewe unavyoishi kwa miaka yote ulioishi na mimi, mimi naweza nikamuua Zunde? Tuongee ukweli.
Labda mnataka kulisi nyumba hii hapa, lakini kama mpo kwenye hiyo plan pia kutaka kuirisi nyumba, shoga yangu mmechina.
Ipi? Ipi? Ningesema, ningesema hii nyumba nitaki kuuza kwa sababu gani? Nimeenda kuitolea jasho la damu kwa msauzi hii nyumba, tena nije niiuze? Ya nini? Kaeni ongeeni sawa, mimi msinichanganye. Nenda kaongea na siawezi.
Ndio yote anakuja kufokonyoa huku na kufokonyoa huku. Pili, unanijua asila zangu, unanijua nitakachokuja kumfanya yule mwanamke.
Wehe.
Jamani, serikali waanze kunikamata mapema, nakwambia hivi.
Ndugu yangu, uwe na nguvu ya kufanya hilo jambo kwa sababu nakujua wewe ni mdomo tu pepe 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 pepe.
Ndio Pili, umejisahau vichwa vyangu. Yaani yule nita
Kipi? Daa Zuu, siko sawa mimi. Utakuja kuchukua maradhi huko unaporushia kichwa jamani.
advert hiyo. Siawezi. Siawezi.
Kwa hiyo siawezi anaanza maneno tugombanishe tugombanishe. Yule namwagia tindikali.
Ah, Mnyamwezi vipi?
Fresh.
Yaani natoka kupishana na Masantula hapa sasa hivi.
Kwa hiyo nikusaidiaje?
Nimchukue si nimkamate hapa fasta nimlete hapa mara moja.
Ah, sitaki umbea.
Eh?
Sitaki umbea.
Sasa hivi yani muda huu hapa ni sasa hivi mimi nakata ikona tu hapa tunakutana na Masantula. Afu ghafla nakuona wewe Mnyamwezi.
Kwa hiyo nataka nikusaidieje kwa mfano?
Ah, kuna mimi yani katika hali ya kuongelea tu, katika hali ya kusema tu. Nimetoka zangu hivi naelekea nyumbani kule kwa Zunde mara moja.
Wewe unafikiria kwa akili yako mimi nikimtafuta Masantula natuma kibwengo chochote ama kikaragosi chochote kanisaidia kutafuta? Mimi namtafuta I and I, yani face to face. Yani ni beromi face to face. Sina haja kumtuma mtu yeyote yule.
Ya unamkamata mwenye kikamanda yani.
Umenielewa? Ah, usiniletee hizo. Mimi sitaki umbea, sitaki unafiki, sitaki ushambenga. Sema kilichokusababisha usimame hapa chali yangu saa hizi.
Ah, mimi nimekuona nikasema nikusalimie.
Salimia dawa kuchua.
Sugar one, girl one, sugar girl mwenyewe. Umepiga vitu vyako kama vya Kimarekani hivi. Hivi vitu unatoaga wapi wewe?
Turu juu ya ngeu.
Latonation.
Big nation.
Bana natoka huko kwa Mpemba Mjombisele huko. Kutokana na ile hali ya Zunde na nini nimetoka kuchukua miti shamba hii kwa ajili ya kumchua.
Manake ile stroke yake ile bila kuchua na kumkandakanda na majani inakuwa sio vizuri.
Kwa hiyo ndo mazaga gani hayo umebeba?
Hizi ni dawa za Mpemba Jombisele kanipa nende nikamchue nimkandekande.
Ndio unaenda kumchua yeye?
Yani hizi dawa hizi anatakiwa amchue mtu ambaye mwanaume, kwa sababu yule ni mwanaume anachuliwa na mwanaume mwenzake. Kama mwanamke.
Basi haina noma, kwa sababu hizi dawa ndo nampelekea Zunde, wacha mimi nikamchue mwenyewe, nikamtibu mwenyewe, yani ile yenyewe ile.
Sasa kuna vigezo na masharti unavyochukua wewe unaenda kuna ni vipi sasa nani Lato?
Ndio tutajua hivyo, yani hivyo vigezo na masharti ndio tutazingatia sasa.
Wewe sikia. Yaani ubinti bana ubabe ubabe tu rafiki yangu, dawa zimuhusu anaenda na nipokonya sasa unafikia tena kuzitumia kama vile masharti yanavyotakiwa kwa ya Jombisele alivyosema. Sababu mtu anatakiwa mgeuze chali, umlaze wima, umpinde mgongo mnani, anachukua dawa. Hizo dawa hazikuhusu wewe Dipa Rato.
Hapa sijui nifanye kitu gani kwa sababu naona nachemkwa, nataka nilie kilio kile kama cha Kichaga, lakini nakizuia. Watu wanaweza kusema nimeleta uchuro, watajua kama sijui kashakufa. Ndio maana watu wanajiua, unakuta una mambo mengi unashindwa kumwambia mtu. Ndio mimi yanayonikuta mimi sasa. Pia ukilia mwanamke inakuwa kama yani uwe umeshindwa mama, mimi bado sijashindwa. Huyo mama ashakuja hapa, mimi sijui kinakuwaje sasa.
Wewe vipi?
Hamna hata silii, niko sawa kabisa, hata silii. Ushawahi kuniona mimi nalia hata siku moja? Wala wewe tu unajishtukia.
Ulia wakati naona mimi unalia machozi hayo hapo.
Wapi? Mtu analia ni dhaifu, mimi hata sio dhaifu. Na udhaifu gani mimi wa kulia nilie?
Udhaifu.
Kwa mambo gani ya mimi kulia?
Wewe kimekukuta kitu gani macho yanaonekana unalia machozi hayo na yamevimba?
Mimi sijui hata hii nyumba ina shida gani jamani. Eti Daa Zuu amekuja hapa, ameniwakia yuko juu kabisa. Mnataka mumuue Zunde, mnataka mrisi mali, mmemsukuma. Sijui mmefanya kitu gani. Wewe hebu nijibie hilo swali. Alomsukuma Zunde hapo nani? Akataka kumuua ni nani?
Makubwa haya.
Mama nisaidie tu kunijibia hilo swali. Labda hizi kuta za hii nyumba zitasikia. Niambie aliyemsukuma Zunde chini hapo akataka kumuua nani?
Hebu subiri kwanza. Sasa unalia nini wewe? Eh?
Ndio nishakwambia mimi hilo swali linaniumiza sana, linanisukunyuka.
Hicho ndo kinachokuuliza wewe unalia kitu gani?
Sijalia, nilikuwa nahuzunika tu na moyo wangu tu mimi.
Sikiliza sasa mwanangu. Cha kufanya wewe endelea tu kumuuguza mme wako. Eh? Achana nao wapumbavu wanakuletea wanakuambia maneno mara hili mara hili mara hili. Wewe nani siki na mme wako tu.
Sio striki, ni stick, ongeza stiki na mume wako au hiyo unasema nini?
Wasemaje? Yaani wewe stiki tu na mme wako. Yaani maneno mengine hayo yasikutie wewe kichwa kikawa ukikaa unavurugikiwa. Umenielewa mwanangu?
Mama so hivyo pia inategemea namleta taarifa. Zuu kaja hapa kawaka mimi, anasema eti nataka Zunde afe, turisi nyumba. Ipi? Iligofu pango la wanyang'anyi.
Sikiliza. Sawa, sawa, sikiliza mwanangu. Kwani wewe Zunde si mme wako? Akifa atekelisi mali nani? Si wewe? Sasa una kinachokuuliza kitu gani?
Wewe mbona unaongea hivyo kwamba yani unataka afe kabisa, yani unataka afe mimi nirisi mali.
Hujanielewa nani mwanangu?
Mimi mmeo tena.
Nisikilize basi.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Hujanielewa, nasema hujanielewa mwanangu. Zunde wewe mme wako. Wanavyosema sijui wewe umemsukuma, umefanyaje? Wewe mwenyewe moyoni ndio unajua kwamba wewe kitu gani unamfanyia Zunde.
Lakini mimi sijamsukuma.
Yule mme wako lazima muhudumie.
Lakini mimi sijamsukuma na mimi ndo hicho ndo kinachoniuma kwamba ukweli upo. Kwa nini yeye aje juu aanze kuniambia hayo mambo? Au mimi nakosa mtetezi? Wewe mamangu uko hapa kweli utakalia hili jambo kimya na kati unajua alomsukuma Zunde nani? Kwa nini usinisaidie? Ndiyo ikitokea kafa sawa naweza nikarisi mali, lakini sitaki afe kwa sababu na wewe nakuona kama unataka bwana afe nibaki mjane.
Jamani. Jamani Pili.
Unajua nikibaki mjane na umri huu kumpata mwanaume itachukua kazi, wanaume watanichezea.
Pili umenielewa vibaya, umenielewa vibaya mwanangu, umenielewa vibaya.
Mimi nang'ang'ana na Zunde, mimi na wewe nisubiri kwanza nimalize kuongea. Nang'ang'ana na Zunde kwa sababu Zunde ndo ana nyota yangu. Nikiwa na Zunde napata wanaume, nikiwa na Zunde napata madanga. Akifa wananikimbia. Na wewe ni mamangu nitetee, nenda kamwage cheche kaongee huko mbele.
Mwanangu. Mimi sijaongea kwa ubaya Pili. Hebu nielewe mwanangu. Sijaongea kwa ubaya. Eh?
Hayo ni maneno tu ya kutaka wewe kukuvuruga kichwa chako ili mume wako usimhudumie vizuri. Hayo ni maneno tu.
Ndio maana napambana kumhudumia.
Ndio maana nakwambia, ndio maana nakwambia endelea kumhudumia mume wako, au wapumbavu wewe achana nao.
Sawa.
Kwa sababu hata akifa mume wako wewe ndio unaurithi mali.
Sawa.
Hapo naongea hivi tena naonekana mimi mjinga.
Swala la mali umeling'ang'ania, umeling'ang'ania. Wewe unanipenda, si ndio?
Basi mwanangu. Basi.
Nenda kabishane na Zuu.
Basi.
Nenda kaniamshie popo.
Basi, lakini hilo swala tena ukikaa umelia uso umevimba.
Sili shoga yangu.
Sawa.
Nenda kaniamshie Zunde. Mpige makofi kwapu kwapu kwapu. Yuko huko nyuma kwao. Yuko huko nyuma. Miu miu miu. Miu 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 miu. Kaamshe popo.
Wewe mtu kitu akikuhusu. Eh? Unaenda unapola. Ushaambiwa hichi kitu kinaenda kumsaidia kwenda kumtibu Zunde. Yaani wewe kila muda wewe ubabe tu. Ubabe, ubabe, ubabe tu. Unaenda unapola dawa. Vigezo na masharti uelewi. Nitaenda kumshughulikia mimi. Wewe ndio kumshughulikia, wewe ndio umetoka kwa Jombisele. Masharti ya Jombisele unayafahamu? Kwamba mtu anatakiwa akandwe hivi, achuliwe hivi, afanywe hivi. Wewe unajua? Unaleta ubabe. One day nitakuja kutoa uboya. Nimpige mtu afu nichukue lita la 500 lile tenki nimshindilie nalo niue kabisa.
Unataa haya. Umekaa hapo hata mshipa wa mkia ukushtuki.
Wewe wa kiuno umekushtuka.
La! Nenda huko. Wewe wa kuongea maneno kama yale ya kinafiki wewe. Wewe wa kuongea maneno kama yale. Wewe mbona kakako uendi kumwangalia?
Sikilize mama mtu mzima. Ujue na kuheshimu na usitake ukaongee maneno ama mimi nikaongea maneno hapa yakaja kukukera, yakaja kukufanya unitolee radhi nikageuka mwenda azimu. Na kuheshimu sana kwa unapokuja kwangu, njoo na heshima zako na adabu zako zote, sijui tunaelewana.
Sikiliza, sitaki kutukanana na watoto wadogo. Hilo kwanza ulijue.
Umenijaribu.
Kwa sababu ungekuwa una maana sana au ungekuwa unajielewa sana, ungeenda kumwangalia kakako huko nyuma. Kakako anaumwa unashindwa hata kwenda kumwangalia. Umekalia unafiki na umbea tu hapo. Unazuazua maneno ya uongo tu, unamzulia mwanangu maneno ya uongo wewe. Mwanangu anamsaidia kakako kule. Kuna mtu mwingine anamsaidia mwanani kakako.
Sikiliza, usijifanye unaongea sana kama vile tena wewe hii shughuli ndio umeishuparia.
Ndio nakwambia umeniboa bwana.
Sijui tunaelewana mama Pili. Mimi mtu alioniletea hizo habari nyepesi nyepesi ni mtu ambaye namwamini kabisa, ni CCTV kamera yangu. Sijui unanielewa. Hivi wewe na yule mwanao kweli wa kumtesa kakaangu? Kweli wa kumbimbirisha bingili bingili mpaka chini? Kakaangu anatoka damu za pua. Hivi mama Pili wewe mtu mzima kishetu, wewe unajielewa kweli wewe?
Sikiliza wewe. Nisikilize kwa makini. Umenielewa? Huyo kaka yako angekuwa anateswa angekufa long time ago.
Eh?
Upo? Na huyo mtu alokuletea unafiki, ningekwambia mambo yake aliyoyafanya, usingeinua mdomo wako kama chuchungi kwa niinulia mimi.
Hey.
Ndio nakwambia sasa.
Sikiliza, mimi nawajua wewe na mwanao.
Mimi na mwanangu tumefanyaje?
Mnataka mumle kakaangu nyama, mumuue ili mlisi nyumba. Shoga yangu, umechina.
Sasa umekosea. Nakwambiaje umekosea.
Mtanipatishe.
Aliyoyafanya mambo hayo sasa nataka nikupe bubuyu wangu. Siyawezi. Sijui upo.
Eh?
Tena mimi mwenyewe kwa macho yangu mimi namuona siyawezi, anamburuza huyu kaka yako kikili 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 kamsukumiza kwenye ngazi. Leo hii unasema mimi na mwanangu tunataka kumwazunde? Kweli? Kweli maneno.
Zunde. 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 Hi.
Kitimtim Kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, ah, kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim mama, kitimtim, kitimtim,